Wale ambao wamesababisha kifo chake bado wapo hai na bado wako na wananisikia. Mtoto wetu yuko mbele yetu, anatizama akiwa anatabasamu, lakini nafsi yake haina imani, haina amani, kwa sababu hajapata bado haki yake. Wamemdhulumu nafsi yake, wamemuumiza, lakini bado amefariki akiwa anatabasamu, ya kwamba akiamini kwamba sisi tunaobaki tuna uwezo wa kupambana kwa ajili yake. Mimi nafsi yangu haitakuwa na amani mpaka mtoto wangu apate amani yake. Greyson alikuwa faraja kwangu kipindi nimefiwa, ananifariji, nikitaka kulia ananichekesha, nasahau kuhusiana na maumivu. Lakini leo hii yeye hayupo, nafsi yangu ina majonzi. Watu wengi hawajui ukweli kuhusiana na hili swala, uhalisia wake jinsi ulivyo, lakini natumaini wataujua ukweli muda sio mrefu. Mtoto wangu hawezi kuendelea kuteseka, akiendelea kukaa nafsi yake haina amani kwa sababu ya watu ambao wameamua tu chuki zao, sijui kitu gani kimefanya waondoe uhai wake. Greyson mwanangu, nakupenda na ninaahidi mbele ya kaburi lako, najua unanisikia huko uliko. Uliamua kunichagua na kusema hata watu wakikuuliza baba yako ni nani, ulikuwa ukitaja jina langu, unasema baba yangu ni Chief Godlove. Nimesafiri kuja kukuona mwanangu, na nilikuahidi na naendelea kukuahidi, wale wote waliohusika na kifo chako hawatakaa na amani maisha yao yote, na haki yako itapatikana muda sio mrefu. Nakupenda mwanangu, najua unajua jinsi ninavyokupenda, na sintoacha haki yako ipotee. Maumivu nilionayo hakuna mtu ambaye anaweza akaelezea wala kuyajua, lakini kaa ukijua nakupenda sana Greyson, nakupenda sana Greyson. Wamekuua bila hatia, wamekuumiza bila sababu za msingi, na watu wala hata hawajali kuhusiana na maumivu yako. Wao wamekuwa wakilaumiana wao kwa wao, na hawataki hata kujua kama unatakiwa upate haki yako. Mwanangu, mimi baba yako niko mbele yako, utapata haki yako muda sio mrefu. Najua unaniamini na mimi nakupenda. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Amina.